Kimya.
Kipi walichofanya?
Wanasema ile goli ni offside, lakini sasa hawajui alozidi nani.
Letu ile ya kwetu
Hawajui letu sisi.
Ndio kuna wanaosema kazidi Boka, kuna wanaosema kazidi Dube, kuna wengine wanasema kazidi Maxi.
wanasema offside hapa, wajua lozi. Shehe, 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 kwanza zile kauli zenu za kusema dabi haina mwenyewe futeni.
Kwa Yanga hii hata Engineer Hersi kazidi.
Tuondoe
Haiwezekani dabi kila tukija hapa sisi tunapiga tu 5 8 4 1 2, yani kila tukija tunagonga, kila tukija tunagonga.
moja, mbili,
Zile kauli za kusema dabi haina mwenyewe, dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga.
Ni Yanga.
Eleweni kuanzia leo kwenye nchi hiyo dabi si hatuioni, si dabi kwenye bara la Afrika, labda tupambane na Mamelodi na National Ahli, ndio dabi tunazozisubiria. Hawa kuku hawa bata mzinga hawa wa Msimbazi waendelee kuuza sibiria pale na naniliu na vitu vingine, hawana shughuli Wanaondoka na sanda hao.
Lakini kule wanaonekana wanaondoka na raha, wamefurahi, wanasema kikosi chao kiko vizuri, kimejengwa ndani ya wiki ngapi hizi?
Kama sasa shehe pale ndo amekamia mechi, sisi tumecheza kwenye tempo ya kawaida, yaani pale ndo amekamia, yani sisi tumefanya mazoezi tu, yani tunagusa tunaachia tunagusa.
Wewe
Shekhe, ikifika time ya kwamba mwalimu anahitaji kuanza kuingiza mifumo, yule Fadu si Padu nani anaitwa nini?
Fadlu Davids, Fadlu Davids
Godi, nikukumbushe kitu. Game inaendelea kipindi cha kwanza, unaambiwa ndo amekuja piga pasi 4 5, kaja Yanga eti
Shangilieni, wanashangilia.
aliwanyanyueni.
nikaambia wewe Diamond hajakuna kiparo, unajua ona
Football ya kweli iko hivyo, na hii wapelekeni hao wachambuzi ambao hawajui boli. Huyu mwalimu bado hajaingiza falsafa wao wa madunduka huyo, falsafa ambayo sisi tunasema hapa tunacheza na timu yenye falsafa.
Sawa sawa
Leo wamekamia mechi, wamekuja kwamba ndo wamesajiliwa ndo wapya, kila mtu anahitaji kibarua, ndo hapo yani wamebebeshana mwenye, yani kama mtu anabeba kilo 100 anabeba hata kilo 300, lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida kabisa.
sawa sawa,
Si tunajua kabisa yani tutafika kwamba level sio kila mechi unahitaji ubebe kilo 500 wakati wa uwezo wako kubeba kilo 200.
mtafika
Itafika tunataka tuone kilo 200 zako na mwalimu tuone mifumo yake. Hiyo ni raundi ya kwenye ligi.
Marathon
Ye. Hapo ndo atakapoingia kwenye mfumo. Tabulele.
kutoka Singida mara umeenda Bukoba,
Tabulele. Subirieni mtaziona hizo. Haziko mbali.
kutoka Singida mara umeenda Mbeya, mara Mwanza, mara huku Kigoma.
Yaani bado. Unaona hizi treni za umeme hizi? Hizi treni si kutoka hapa Dar es Salaam naenda Dodoma, wataziona chungu.
Nani huyo ni Joshua Mutale.
Mutale yupi Kitare?
Hizi shehe, muda wa kuanza kubalance kuona vipaji, talent, si kuona uwezo wa mwalimu utafika.
Hiyo treni ya umeme Joshua Mutale.
Leo wamejikaza, wamebeba viroba na refarika wasaidia, waseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hiki tulichowapa leo wataondoka nacho, watakikumbuka miaka 100.
Kwa hicho kinachowafanya wanafurahia kwamba timu yao inajengeka na iko sawa sawa.
Shekhe, hakuna, wasijidanganye. Hilo nakwambia mimi, na kama watashindwa kuambiwa ni kimya.
Kipi walichofanya?
Wanasema ile goli ni offside, lakini sasa hawajui alozidi nani.
Letu ile ya kwetu
Hawajui letu sisi.
Ndio kuna wanaosema kazidi Boka, kuna wanaosema kazidi Dube, kuna wengine wanasema kazidi Maxi.
wanasema offside hapa, wajua lozi. Shehe, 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 kwanza zile kauli zenu za kusema dabi haina mwenyewe futeni.
Kwa Yanga hii hata Engineer Hersi kazidi.
Tuondoe
Haiwezekani dabi kila tukija hapa sisi tunapiga tu 5 8 4 1 2, yani kila tukija tunagonga, kila tukija tunagonga.
moja, mbili,
Zile kauli za kusema dabi haina mwenyewe, dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga.
Ni Yanga.
Eleweni kuanzia leo kwenye nchi hiyo dabi si hatuioni, si dabi kwenye bara la Afrika, labda tupambane na Mamelodi na National Ahli, ndio dabi tunazozisubiria. Hawa kuku hawa bata mzinga hawa wa Msimbazi waendelee kuuza sibiria pale na naniliu na vitu vingine, hawana shughuli.
Lakini kule wanaonekana wanaondoka na raha, wamefurahi, wanasema kikosi chao kiko vizuri, kimejengwa ndani ya wiki ngapi hizi?
Wanaondoka na sanda hao. Kama sasa shehe pale ndo amekamia mechi, sisi tumecheza kwenye tempo ya kawaida, yaani pale ndo amekamia, yani sisi tumefanya mazoezi tu, yani tunagusa tunaachia tunagusa.
Wewe
Shekhe, ikifika time ya kwamba mwalimu anahitaji kuanza kuingiza mifumo, yule Fadu si Padu nani anaitwa nini?
Fadlu Davids, Fadlu Davids
Godi, nikukumbushe kitu. Game inaendelea kipindi cha kwanza, unaambiwa ndo amekuja piga pasi 4 5, kaja Yanga eti
Shangilieni, wanashangilia.
aliwanyanyueni.
nikaambia wewe Diamond hajakuna kiparo, unajua ona
Football ya kweli iko hivyo, na hii wapelekeni hao wachambuzi ambao hawajui boli. Huyu mwalimu bado hajaingiza falsafa Wao madunduka huyo. Falsafa ambayo sisi tunasema hapa tunacheza na timu yenye falsafa. Leo wamekamia mechi, wamekuja kwamba ndo wamesajiliwa ndo wapya, kila mtu anahitaji kibarua.
Sawa.
Ndo hapo yani wamebebeshana mwenye, yani kama mtu anabeba kilo 100 anabeba hata kilo 300.
Sawa.
Lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida kabisa. Si tunajua kabisa yani tutafika kwamba level sio kila mechi unahitaji ubebe kilo 500 wakati wewe uwezo wako kubeba kilo 200.
Mtafika.
Itafika tunataka tuone kilo 200 zako na mwalimu tuone mifumo yake. Hiyo ni raundi ya kwenye ligi.
Marathon.
Ye. Hapo ndo atakapoingia kwenye mfumo. Tabulele.
Kutoka Singida mara umeenda Bukoba.
Tabulele. Subirieni mtaziona hizo. Haziko mbali.
Kutoka Singida mara umeenda Mbeya, mara Mwanza, mara huku Kigoma.
Yaani bado. Unaona hizi treni za umeme hizi? Hizi treni si kutoka hapa Dar es Salaam naenda Dodoma, wataziona chungu.
Nani huyo ni Joshua Mutale.
Mutale yupi Kitare?
Hizi
Hiyo treni ya umeme Joshua
Kitare.
treni muda wa kuanza kubalance, kuona vipaji, talent, si kuona uwezo wa mwalimu utafika.
Mutale.
Leo wamejikaza, wamebeba viroba na refarika wasaidia, waseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hiki tulichowapa leo wataondoka nacho, watakikumbuka miaka 100.
Kwa hicho kinachowafanya wanafurahia kwamba timu yao inajengeka na iko sawa sawa.
Shekhe, hakuna, wasijidanganye. Hilo nakwambia mimi, na kama watashindwa kuambiwa.